Sauti ya kelele za Nana ikatushtua sote. Mzee Zahoro akauliza, hiyo sauti inatokea wapi? Mzee Ndanda akasema itakuwa wodi ya wazazi usiku huu, sauti inafika mbali sana. Yule jamaa akasema, mbona kama inatokea humu ndani kwenu? Mzee Zahoro akatabasamu, kisha akamwambia, kwa hiyo kuna maiti ndiyo inapiga kelele, huku anafungua mlango mkubwa wa kuingilia ndani. Akamwambia, haya pita, ingia, twende tukainyamazishe. Zile kelele zikawa zinaendelea kusikika, lakini zilikuwa ni kelele ambazo zilikuwa zikipungua sauti kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Yule jamaa akasema, sijasema nataka kunyamazisha maiti, ila nimesema hizi kelele ni kama zinatokea humu ndani kwenu. Mzee Ndanda akamwambia, kama zinatokea humu ndio na mimi nimekukaribisha. Kama zinatokea humu ndio umekaribishwa ukasaidiane na mzee hapo kwenda kuzinyamazisha. Mzee Zahoro akasema atatupotezea muda huyu. Akapiga hatua akaondoka kuelekea vilipo vyumba. Tukawa tumebaki mimi na mzee Ndanda. Yule jamaa akasema, sawa, hayo mimi hayanihusu. Linalonihusu ni swala la mheshimiwa. Nitaomba kukagua ili nijiridhishe kuwa hayupo humu ndani ya mochwari. Mzee Ndanda akamuuliza, kule kwenye mitungi ya gesi ulikagua? Yule jamaa akasema hapana, ila nitakagua kote. Mzee Ndanda akamwambia sawa, lakini kama unataka kukagua mochwari kitaratibu zilivyo, lazima uje na waranti ya kusachi mochwari. Unajua humu zimehifadhiwa maiti, maiti ambazo ndugu zao wamezileta ili kuzihifadhi, zina haki ya kustiriwa na si kuonekana onekana na kila mtu tu. Kwa hiyo ukitusaidia waranti ya kusachi, tutakuruhusu upekue kila sehemu humu ndani ya mochwari. Yule jamaa akasema, kwa hapa waranti sina, lakini sawa, ngoja nifanye mawasiliano. Akapiga hatua kadhaa, akajivuta pembeni kidogo, akatoa simu, akaanza kuongea. Kwa mbali nikawa namsikia akisema, taratibu zimenizuia kusachi ndani ya mochwari. Kisha akakaa kimya, halafu akasema sawa, akakata ile simu. Baada ya muda akapiga hatua kurudi kwenye dirisha, akatuambia, nasubiri kidogo, wenzangu watakuja muda sio mrefu, watakuja na hiyo karatasi ya kusachi. Mzee Ndanda akamwambia, basi sawa, watakapofika utatugongea tu hapa hapa dirishani, sisi tupo kwa ndani hapa. Yule jamaa akasema sawa. Mzee Ndanda akaniambia turudi kule ndani. Basi tukapiga hatua tukaingia ndani. Tulipoingia moja kwa moja tukawa tunaelekea chooni ambapo ndio tulikuwa tumemweka Nana. Kufika usawa ule tukasikia sauti ya mzee Zahoro ikitokea chumba cha uchunguzi, akiongea kwa sauti ya chini akisema, njoeni huku, yupo huku, njoeni huku. Haraka tukapiga hatua tukaingia chumba cha uchunguzi. Kuingia tukamkuta Nana akiwa amelala chini pembeni ya mwili wa mheshimiwa. Mzee Ndanda akasema, huyu mlimwacha wapi? Tukamjibu tukamwambia tulimwacha chooni. Ulipotupa taarifa za kuja kukaguliwa, tulimtoa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti na kwenda kumfungia chooni. Mimi nikasema, mnajua shida ni kwamba huyu hakupigwa dawa, hakuchomwa kabisa dawa zake. Swala la mheshimiwa kufia humu ndani lilituchanganya na kutusahaulisha kila kitu. Kwa hiyo tulisahau kabisa kumchoma dawa yake. Mzee Ndanda akasema, kosa kubwa sana mmefanya, kosa kubwa mno. Mzee Zahoro akasema, kiukweli ni kosa kubwa sana tumefanya. Na inavyoonekana alivyoamka, aliinuka akapiga hatua kutoka chooni akaja kufungua mlango wa hiki chumba. Sasa alipofungua akashtuka kumuona mheshimiwa hapa chini akiwa amekufa. Sababu mimi nilivyokuja nimemkuta akiwa kama anamuamsha mheshimiwa, huku akipiga kelele kwa sauti ya chini mpaka akaanguka na kupoteza fahamu. Mzee Ndanda akauliza, ina maana amezimia mwenyewe, hujamchoma dawa yake? Mzee Zahoro akasema, sijamgusa huyu, atakuwa amezimia kwa kile alichokiona humu ndani, hiyo maiti ya huyo bibi, halafu maiti ya mheshimiwa. Na kikubwa kilichomfanya azimie ni kwamba yeye hajui hapa alipo ni wapi. Kwa mtoto wa kike hizi maiti mbili, tena maiti ya mheshimiwa anayemjua, na swala la yeye kutokujua hapa ni wapi ni sababu tosha ya yeye kuzimia. Mimi nikawauliza, sasa tunafanyaje? Kwa sababu muda sio mrefu watakuja kukagua kama mheshimiwa yupo humu ndani au ni vipi, lakini pia hawatakiwi kumuona Nana humu ndani. Swala lingine la kulitafakari kiuzito ni kwamba Nana amemuona mheshimiwa humu ndani akiwa amekufa. Hamuoni atakapohitajika kurudi uraiani kuendelea na maisha yake, anaweza kutoa ushuhuda kuwa hajui alipokuwa ni wapi, lakini anakumbuka alipokuwa Nilimuona Mheshimiwa Sazo akiwa amelala sakafuni kama aliyekufa. Sasa tushauriane, tunafanyaje? Wazee wote wakabaki kimya na mimi nikawa nipo kimya. Mzee Zaoro akasema, sikilizeni, hapa la msingi zaidi ni kuutoa mwili wa mheshimiwa humu mochwari, lakini pia kumtoa huyu binti humu mochwari ili kupisha ukaguzi. Hawa mabwana watakaporudi kukagua wakute hakuna yoyote kati ya hawa wawili humu ndani ya mochwari. Mzee Ndanda akauliza, tunawapeleka wapi? Mimi na Mzee Zaoro wote tukabaki kimya, hatuna cha kujibu. Mzee Ndanda akasema, njia pekee ya sisi kukaa salama ni kuwatoa hawa humu mochwari, lakini tukiwatoa tunawapeleka wapi? Mzee Zaoro akasema, sikilizeni, hapa kinachohitajika ni ujasiri. Tayari mambo yameshaharibika hapa. Tukiendelea kuleta uoga uoga, kesi hii inaweza kuwa kubwa sana zaidi ya tunavyofikiria. Mimi nikawaambia, sasa tunafanyaje? Maana tumeshakataa kuwa mheshimiwa hayupo humu ndani. Sasa watakapokuja kukagua wakamkuta humu ndani, itakuwa ni balaa kubwa sana. Mzee Zaoro akasema, kosa kubwa sana tulilolifanya ni kukataa kuwa mheshimiwa hayupo humu ndani. Mzee Ndanda akauliza, sasa tungekubali? Wewe ulitaka tukubali? Mimi nikamwambia, jamani, huu sio muda wa kulaumiana, hatuna namna hapa. Nilipomaliza tu kusema vile, tukasikia pale dirishani kuna gongwa, huku sauti ikisema halo. Wazee wote tukashtuka. Mzee Ndanda kwa sauti ya chini akauliza, ina maana ndio wameshafika hao wakuja na waranti kwa ajili ya kukagua? Mzee Zaoro akasema, inawezekana, acha mimi nikapambane nao, kama watakuwa ndio wao nitazugazuga kuwapotezea muda kwa maswali na kusajili hiyo waranti kwenye document za kusajili. Nitajitahidi niwazuge kwa dakika kama 20 hivi. Sasa nyinyi mtajua mtakachofanya ndani ya hizo dakika 20, lakini kinachotakiwa hawa watu wawili wawe wameshatoka ndani ya hili jengo la mochwari. Mzee Zaoro akapiga hatua kuelekea kule kwenye dirisha la maulizo. Tukabaki mimi na Mzee Ndanda. Mzee Ndanda akaniambia, subiri, nisubiri hapa hapa, narudi sasa hivi. Akapiga hatua kwa kunyata na kwenda kufungua mlango wa nyuma. Akaufungua taratibu taratibu mpaka ukafunguka, kisha akatoka na kuondoka. Nikajiuliza anakwenda wapi? Anakimbia nini? Nikajiambia kama anakimbia nitakuwa nimeachwa mwenyewe kwenye eneo la tukio. Nikajiambia mbona sielewi. Nikaanza kupata hofu zaidi. Nikapiga hatua kadhaa kusogelea usawa wa dirisha la maulizo ili niweze kusikia kinachozungumzwa, nijue kama kweli ni hao watu wakuja kukagua au ni watu wengine tu wameleta mwili kuhifadhi mwili wa ndugu yao. Kupiga hatua nikasikia sauti zikizungumza. Nikamsikia Mzee Lazaro akisema, nafahamu kuwa mna haki kwa kuwa nyinyi ni walinzi wa kiongozi mkubwa kama huyo, lakini na mimi bila kujiridhisha inavyostahili inaweza ikaniletea matatizo kazini kwangu. Niliposikia maneno yale tu nikajiambia hao ndio wamekuja kwa ajili ya kukagua kama mwili wa mheshimiwa upo humu ndani, na anachokifanya Mzee Lazaro ni kuwapotezea muda ili dakika 20 alizotueleza zitimie. Basi nikazidi kupata hofu, nikajiambia dakika 20 ni ndogo sana. Nikawa najiuliza sasa Mzee Ndanda ameenda wapi? Wakati najiuliza nikasikia kwa mbali mlango ukifunguliwa. Nikakaza macho kuangalia usawa wa mlango wa nyuma, nikaona kama mwanga wa kuashiria kuwa mlango umefunguliwa. Basi kwa kunyata nikapiga hatua na kuusogelea mlango wa nyuma. Nikamwona Mzee Ndanda akipata tabu kulisukuma dustbin kubwa la plastic lenye matairi ya plastiki. Akaniambia kwa ishara nikamsaidie kulibeba. Basi tukapiga hatua, nikaenda nikamsaidia, tukalibeba lile dustbin, tukaingia nalo chumba cha uchunguzi. Kuingia akaniambia kwa sauti ya chini, sikia, tufanye haraka tuwaweke humu ndani ya hili dustbin, halafu utoke nao nje ukaliweke yanapokaa madustbin mengine. Baada ya hapo haraka haraka urudi, ili hawa jamaa wakiwa wanakagua sisi sote watatu tuwepo kama yule jamaa wa mwanzo alivyotuona. Ikitokea wakatuona tumepungua, wanaweza kushuku kuwa huyo mmoja ambaye amepungua ameenda wapi. Inawezekana ikawa ndio ametoka na mheshimiwa. Nikamwambia sawa. Basi tukainua mwili wa mheshimiwa taratibu taratibu, tukauweka ndani ya lile dustbin. Kisha tukamuinua Nana taratibu taratibu, naye tukamuweka kwenye dustbin. Tukawa tumemuweka Nana kwa kumkalisha na kumwegemeza.
Halafu mheshimiwa kwa kuwa yeye ameshakufa, hakuna anachohisi, tulimuweka tu. Basi taratibu tukasaidiana, tukalisukuma lile dustbin taratibu taratibu ili lisitoe sauti. Tukalisukuma mpaka tukalitoa nje ya mlango wa nyuma. Tulipolitoa, mzee Ndanda akaniambia nenda kaliweke kwenye madustbin mengine pale, halafu haraka urudi, dakika 20 sio nyingi kabisa. Basi haraka nikawa naliburuza, nikaliburuza lile dustbin mpaka yalipokuwa yamewekwa madustbin mengine. Nilipofika nikalisogeza kwa pembeni kidogo, ndio nikaliweka lile dustbin. Niliamua kuliweka pembeni ili kulitenga na yale madustbin mengine, iwe ni rahisi kwangu kuweza kulikumbuka nitakapolifuata. Basi nikaliweka lile dustbin vizuri pale pembeni, kisha nikapiga hatua na kurudi ndani. Nilipoingia kwa kunyata taratibu taratibu, tukaufunga ule mlango wa nyuma vizuri, kisha tukaufunga kwa funguo. Mimi na mzee Ndanda tukapiga hatua na kuingia ndani ya chumba cha uchunguzi. Tulipoingia ndani ya kile chumba, mzee Ndanda akaniambia, hapa sasa kila kitu kipo sawa. Akaniambia ufunike vizuri huo mwili wa huyo bibi. Basi nikaufunika vizuri mwili wa Bi Kizito kwa shuka. Nilipomaliza akaniambia hapa hata wakija hakuna shida. Nikamwambia mzee Ndanda, hivi gari za kubeba taka huwa zinapita muda gani? Zisije zikapita ikawa balaa. Mzee Ndanda akaniambia kuwa huru, gari za kubeba taka zinapita saa 12 asubuhi kila siku. Kwa hiyo usihofu kabisa. Mimi naijua hiyo ratiba, na ndiyo maana nikakwambia ukaliweke lile dustbin pale yalipo madustbin mengine. Nikamjibu sawa. Nilipomaliza tu kumjibu, tukasikia sauti ya mzee Zahoro akisema, Ndanda, hebu njooni mara moja. Basi tukapiga hatua mimi na mzee Ndanda kwenda pale ofisini kwenye dirisha la maulizo. Kufika tukaona kuna watu 6 wamesimama nje ya lile dirisha, watano wakiwa ni wanaume na mmoja akiwa ni mwanamke. Kwa maana hiyo jumla walikuwa ni watu 7 pamoja na yule jamaa wa kwanza aliyekuja kumuulizia mheshimiwa. Mzee Zahoro akatuambia, jamani, hawa ndugu zetu ni walinzi wa mheshimiwa Sazo. Kama mnavyofahamu, huyu bwana alikuja mwanzo akamuulizia mheshimiwa hapa, wote tukamshangaa kuja kumuulizia mheshimiwa chumba cha kuhifadhia maiti, lakini akatupa maelezo mazuri tukamuelewa, na sisi tukampa taarifa na taratibu zetu. Kwa hiyo hawa mabwana waliokuja wamekuja kamili, wametimiza matakwa na taratibu zetu. Sasa nimewaita ili niwajulishe kuwa tutaambatana nao waingie ndani kufanya upekuzi humu mochwari, na watapekua kila eneo kwa jinsi watakavyoona inafaa. Mzee Ndanda akasema sawa, haina shida, karibuni sana. Mzee Ndanda akapiga hatua akawafungulia mlango, wakaingia. Walipoingia moja kwa moja wakaanza kukagua vyumba. Wakakagua chumba cha kubadilishia nguo, wakakagua chumba chenye majokofu, wakakagua milango yote mpaka wakamaliza. Wakakagua maiti zote zilizokuwa zimewekwa chini kwenye kile chumba cha kuhifadhia maiti. Tulipotoka wakaingia chumba cha uchunguzi, wakakagua kote, wakauangalia mwili wa Bi Kizito, wakakagua kila kitu. Wakaingia chumba cha kuhifadhia vifaa vya usafi, wakakagua kote. Kisha wakajiridhisha kuwa ndani ya lile jengo la mochwari mheshimiwa hayupo. Walipojiridhisha wakatuambia, tumefuatilia sana hili swala, mpaka sasa inavyoonekana mheshimiwa aliingia moja kati ya hivi vyumba viwili. Kama sio humu mochwari, basi aliingia kwenye lile jengo lenye mitungi ya gesi, kwa sababu tumefuatilia footage za CCTV zinamuonyesha mheshimiwa akitoka kwenye gari yake akipiga hatua kuja usawa huu, lakini zinaishia pale kwenye miti mingi pale pale kwenye njia ya kuja huku mochwari na kwenye kile chumba cha mitungi ya gesi. Kwa hiyo kwa vyovyote mheshimiwa amekuja kwenye moja kati ya haya majengo mawili. Mzee Ndanda akauliza, kule kwenye mitungi ya gesi mmeshakagua? Wakasema tulianzia kule ndio tukaja hapa, kule hayupo. Mzee Zahoro akasema, lakini yule ni mtu mzima, mtu msomi, kiongozi mkubwa, ana ulinzi mzito. Kweli anaweza akawa amekuja huku tu bila taarifa yoyote, hata kwenu walinzi wake? Hebu niwekeni sawa hapo, na kuwa sielewi kiukweli. Yule jamaa akasema, hata tukikueleza huwezi kuelewa. Sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, lakini tutaomba ushirikiano wenu katika hili kila utakapohitajika. Mzee Zahoro akasema sawa, muda wowote ule, Karibuni sana. Wale maafisa wakapiga hatua na kutoka, wakatoka wakaondoka, wakapiga hatua mpaka walipopaki magari yao, wakaingia wakawasha magari wakaondoka. Mzee Zahoro akashusha pumzi, akauliza, mmewapeleka wapi? Maana nilikuwa nina hofu kweli, nilijua mtashindwa kuwatoa. Mzee Ndanda akasema tuliwaweka kwenye dustbin, zile dustbin kubwa. Nililazimika kutoa taka kwenye moja ya dustbin, nikajazia kwenye madustbin mengine, kisha nikachukua lile dustbin nikaja nalo ndani, tukawaweka ndani ya lile dustbin, halafu tukawatoa na kwenda kuwaweka pale yanapokaa madustbin. Mzee Zahoro akasema haya, wale mabwana wameshaondoka, nendeni turudisheni hiyo miili ndani hapa, halafu ndiyo tujue tunafanyaje. Mzee Ndanda akanigeukia akaniambia, kijana, nenda kalilete lile dustbin haraka ili turudishe ile miili ndani, halafu ndiyo tujue tunachofanya. Nikamwambia sawa. Basi nikatoka nikaenda kufuata lile dustbin, nikapiga hatua mpaka pale yalipo yale madustbin. Kufika pale yalipo yale madustbin, kuangalia pale pembeni nilipoliweka lile dustbin, nikashtuka kuona lile dustbin nililolitenga pembeni halipo.